Kimsingi hili ni tukio ambalo linahusisha taasisi nyingi zinazomtetea mlaji Tanzania chini ya mwavuli wa jukwaa la kumtetea mlaji, Tanzania Consumer Forum. Na taasisi hizi ni pamoja na EWURA Consumer Consultative Council, SUMATRA Consumer Consultative Council, TCRA Consumer Consultative Council, TCAA Consumer Consultative Council, Tume ya Ushindani na Baraza la Ushindani, pamoja na taasisi ya kujitegemea inaitwa TICAS, Tanzania Consumer Advocacy Society. Sasa hawa wanatetea au wanaangalia haki za walaji wa Tanzania kwenye sekta zao. Kwa utaona imekusanya sekta tofauti tofauti. Lakini mlaji ni nani unaposema? Mlaji ni mimi na wewe, au watumiaji wa bidhaa na huduma ni walaji. Kwa hiyo duniani walaji wana haki zao na wana wajibu wao. Kwa hiyo ili waweze kutetea haki zao ni lazima wapewe elimu, wapewe fursa ya kujifunza ili waweze kuwa na nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi wanapokuwa sokoni. Sasa maadhimisho haya tumekuwa tukiyafanya Dar es Salaam, lakini mwaka huu tumeona ni vyema tutoke tuje katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo imekuwa bahati wakazi wa Mwanza kupata elimu hii, waje kwa wingi, waje wajifunze. Historia fupi ya harakati za kumtetea mlaji imeanza siku nyingi, lakini kwenye nchi zetu hizi imekuja karibuni. Lakini tangu miaka ya 60 tayari wenzetu walishakuwa na maadhimisho haya, na maadhimisho haya yanafanywa kwa harakati mbalimbali, maonyesho, kauli mbiu, na tarehe 14 tutakuwa tuna dialogue hapa ya wananchi wa Mwanza. Tunawakaribisha wote waje katika viwanja hivi ili waje waone, tuone wao wanajua nini kuhusu haki zao, wanafanya nini na kadhalika. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ni fedha zetu haki yetu. Fedha zetu haki yetu. Kampeni ili tupate uchaguzi ulio bora katika huduma za kifedha. Hii kauli mbiu ya our money our rights ni ya dunia nzima. Na sasa hivi katika huduma hizi za kifedha kumekuwa na changamoto nyingi kwa watumiaji wa huduma hizi za kifedha. Kwa hiyo kunahitajika uelewa mkubwa wa huduma za kifedha ili hawa watumiaji wa huduma hizi wafaidike nazo. Kwamba tunasema taasisi zinazotoa huduma za kifedha zina wajibu wa kumfanya huyu mtumiaji au kumwelewesha huyu mtumiaji juu ya huduma hizo ili anapozitumia zimsaidie. Kwa sababu kuna huduma nyingi sana watu hawajui cost au hawajui gharama wanazokatwa kwenye ATMs, kwenye mitandao hii ya simu sasa hivi kutuma pesa na nini. Inatakiwa kuwa wazi ili watu wafanye maamuzi sahihi. Kwa sasa hichi ni kilio cha dunia nzima kwamba kuna changamoto ndani ya huduma za kifedha. Hizi huduma zimekuja na teknolojia mpya sasa, kuna mambo ya e-banking na mambo mengi, nafikiri sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo tunawaomba sana wakazi wa Mwanza waje. Tuko hapa kuanzia leo mpaka tarehe 15 ndio siku ya kilele cha maadhimisho haya, tangu saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni.